Hii sasa kuwashukuru sana wazee wangu kwa salamu zenu za pongezi kufuatia kupewa dhamana hii ya kuliongoza taifa letu na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nasema asanteni sana. Lakini mbali na pongezi, kwenye risala yenu mmeeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili na kuwasilisha maombi mbalimbali. Kwanza ni kuhusu tiba kwa wazee. Nami nataka kusema pamoja na hatua ambazo waziri wa afya amezieleza, nataka niseme kwamba tiba ni haki yenu ya msingi. Ni haki yenu ya msingi katika daraja lolote lile utakalokuwa unaugua, kama ni vituo vya afya, zahanati, hata hospitali za taifa. Tiba ni haki yako mzee ya msingi. Sasa katika marekebisho ya sera tunayokwenda kuyafanya, haya nayo tutayatupia macho. Shida zile ambazo mmezieleza mnazipata na ombi lenu lile la kutanua wigo wa matibabu, nataka niwaahidi tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini niseme kwamba si mara ya kwanza kulisikia hili hapa. Tukizunguka kwenye mikoa huko, wazee pia wanalalamikia haya haya, na wanasema ukisikia mtu mzima analia, lipo jambo. Kwa hiyo jambo lazima lifanyiwe kazi liondoke. Swali jingine ambalo mmelizungumza ni kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa swala hili la tiba ya wazee na huduma za afya kwa ujumla nchini. Lakini niseme kwamba mbali ya sera na baada ya sera tunakwenda kutunga sheria, lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetuagiza pia kufanyia kazi swala la afya ya wazee. Kwa hiyo vovote vile sina upeno wa kulikimbia kushughulikia suala za tiba ya wazee. Sasa nimhimize waziri wangu wa afya, ametoa ahadi nzuri hapa, lakini nataka akaisimamie leo na sio kesho. Lakini niseme pia kwamba kama mnavyojua, dunia iko kwenye janga la corona na waathirika wakubwa wa ugonjwa huu kama nilivyosema mwanzo ni watu wenye umri mkubwa au wazee. Na kwa kutambua hilo, niwape taarifa wazee wangu kwamba kamati niliyoiunda ya kushughulikia janga hili wamekwenda vizuri na kazi yao na karibu wataleta ripoti kwangu. Lakini nataka niwaahidi yale yote ambayo yanawafanya wazee wawe kundi hatari kwenye maradhi haya tutakwenda kuyashughulikia ili tuwakinge wazee wetu, lakini pia tuwafundishe mbinu za kujikinga wenyewe dhidi ya maradhi haya. Changamoto nyingine ni suala la